Hujambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo ningependa tuweze kuangazia somo na ambapo ni kuyaweka macho yetu kwa Kristo, yaani kumtazama Kristo pekee, na ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, kumtazama Yesu Kristo. Na ningependa kuanza tu na kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ya 14 mstari wa 26 hadi 31, na inasema hivi: Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji, waliingiwa na hofu kuu, wakasema ni mzimu, wakapiga yowe kwa kuogopa. Lakini mara Yesu akasema nao akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu, Bwana, ikiwa ni wewe, niambie nije kwako nikitembea juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo basi. Petro akatoka kwenye chombo akatembea juu ya maji kumwelekea Yesu. Lakini alipoona upepo mkali aliingiwa na hofu, naye akaanza kuzama huku akipiga kelele, Bwana niokoe. Mara Yesu akaunyosha mkono wake na kumshika akamwambia, wewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Wewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Hii ni hadithi ya Yesu Kristo, na hapa tunaonyesha Yesu Kristo na wanafunzi wake. Yesu Kristo na wanafunzi wake, alikuwa anatembea na wale wanafunzi, alikuwa anawafunza njia zake Mwenyezi Mungu. Na hapa unaona aliwaagiza kwanza watangulie, na yeye akaelekea mlimani kuendelea kuomba. Na usiku wa manane Yesu Kristo ghafla wanafunzi wakamwona akitembea juu ya maji, na wakaingiwa na uoga. Sijui ni kwa nini, kwa sababu huyu alikuwa ni mwalimu wao. Ni kunaonekana kana kwamba hawakuwa wamemtazama, hawakuwa wameamua kufix their eyes on Jesus. Yaani hawakuwa wameamua kwamba huyu ndiye Yesu, hawakuwa wamemuelewa kabisa. Na ndio maana unaona na wanaogopa, wanaanza kusema kwamba ni ghost na pale, ama ni mizimu ama ni mapepo, na unaona pale wanaingiwa na uoga. Lakini Petero kwa ujasiri wake anatazama na anamwambia, ikiwa ni wewe Bwana, basi niite nije. Kuna jambo moja alitambua pale, alitaka kujaribu. Huyu ndiye yule Yesu na ambaye amekuwa akitufunza, huyu ni yule mwalimu wetu. Na Petro alikuwa anaelewa kabisa, kama ni mwalimu wetu akiniita nitaweza kutembea juu ya maji, kama sitaweza kutembea juu ya maji basi si mwalimu wetu. Na unaona pale Petero anaitwa, Yesu anamwambia njoo basi. Petero anaingia juu ya maji, anaanza kutembea. Biblia inatuambia kwamba alianza kutembea juu ya maji akielekea palipokuwa na Yesu. Alikuwa anamtazama Yesu, kwa maana alimwambia ikiwa ni wewe niite na nitakuja. Na Petro akaanza kutembea juu ya maji, na unaona ghafla mawimbi yanakuwa mengi katika ile bahari, na anaanza kutazama yale mawimbi, anaacha kumtazama Yesu, na pale anaanza kuzama, anapiga kelele na anamwambia Mwalimu niokoe, Bwana niokoe. Yesu ananyosha mkono wake anamshika na anamuuliza, wewe mwenye imani haba, mbona umeingiwa na hofu? Na pale Yesu Kristo anamuokoa. Kuna jambo moja nataka tutazame hapa. Petero anamwambia kama ni wewe Yesu niambie nije, na anamwambia nije, anamwambia njoo, na anatembea juu ya maji. Haya ndio maisha yetu ya Kristo. Kristo ndiye aliyetuokoa, Kristo ndiye aliyetuita. Kwa hivyo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tunastahili kumtazama Kristo pekee katika haya maisha ya wokovu. Tunastahili kutembea tukimtazama yeye, tukiangalia huyu Yesu Kristo. Kwa sababu gani tunamwangalia? Kwa sababu huyu Yesu Kristo ndiye mwanzo na tena mwisho. Huyu Yesu Kristo anajua kuna mawimbi yatakuja pale katikati tukitembea, lakini tukiendelea kumtazama hatutagongwa na yale mawimbi, hatutazama Kwenye ile safari. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumemwelekea yeye, kwa sababu tunasikia sauti yake, kwa sababu ametuambia tuje, na tunaamini ya kwamba maana ametuambia tuje na tuko katika safari ya kwenda mbinguni, na ni yeye aliyetuokoa. Ili mradi tu tuweke macho zetu kwake Yesu Kristo, tumtazame yeye pekee. Hakuna mahala na ambapo utajipata umeingia katika dhambi. Hakuna mahala na ambapo utajipata umeanza kuzama. Ndiyo changamoto zitakuwa katika ya maisha, lakini unapomtazama Yesu hautatazama zile changamoto, utaendelea kutembea licha kwamba uchumi unayumbayumba, licha kwamba hiyo kazi umeachishwa, licha kwamba unaandamwa upande kushoto kulia, madeni uko nayo mengi, lakini Kristo hataki hayo mambo yote ya kuondoe katika njia yake. Anataka uendelee kumtazama yeye, kwa sababu ndiyo anajua hayo matatizo yote uko nayo. Na ndio maana akawaambia wanafunzi, akawaambia hivi, mbona usumbuke sababu ya kesho? Si kesho uiache ijisumbukie yenyewe. Maana tazama ndege wa angani, hawalimi hawakuli, lakini bado wanafanya nini? Hawalimi na wavuni, lakini wanakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamtazama huyu Mungu, kwa sababu wanajua kwamba kuna Mungu na ambaye atatupa chakula. Vivyo hivyo ndio Mungu anataka. Ndio changamoto za maisha zipo, si kumaanisha kwamba tunapookoka tunaondolewa katika hii dunia. La asha, kuna changamoto tutapitana nazo, tutapitana na watu, lakini cha muhimu zaidi ni kumtazama Yesu Kristo. Angalia Petero alipoangalia mawimbi, alipoona mawimbi ya bahari na kuyatazama, hapo ndipo alianza kuzama. Wengi tunarudi nyuma na tunamwacha Kristo kwa maana changamoto zimekuja mbele yetu, na badala tumtazame Yesu Kristo, tumwangalie, tumwambie Baba nisamee kwa sababu nimetenda 1 2 3. Na sisi tunaanza kuangalia yale mambo na ambayo tumeyatenda, zile dhambi na ambazo tumezitenda, lakini Kristo anataka tumtazame yeye, anataka tumwangalie yeye, maana yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Unaposoma katika kile kitabu cha Waibrania, acha tuangalie kwa haraka haraka kwenye kitabu cha Waibrania pale sura ni ya 12, Waibrania sura ya 12 na ule mstari wa pili inasema hivi. Acha tazama pale jinsi inavyosema. Waibrania 12 mstari wa pili inasema hivi: basi na mtazame sana Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Basi na tumtazame sana Yesu mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba bila kujali aibu ya huo msalaba, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hapa Paulo alielewa hilo, tumtazame sana, kumaanisha hatufai kuondoa macho yetu pale kwake Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na kwa sababu na yeye alikuwa ametazama furaha iliyokuwa mbele yake, alikuwa ametazama kilichokuwa mbele yake, hivyo hakuogopa aibu ya msalaba, na hivyo kwa sasa hivi ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi. Na huyo Yesu Kristo ndiye tunayestahili kumtazama, maana yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ndiye aliyetuokoa. Hatustahili kuangalia mambo mengine ya hii dunia, na ndiyo maana anatuambia kwamba tusige mifano ya hii dunia. Wakati tunaiga mifano ya hii dunia, ni kuanza sasa kutazama mambo ya dunia na kuondoa macho yetu palipo na Yesu Kristo, maana tunapomtazama yeye ndio anajua mwanzo wa imani yetu, na yeye pia ndio anajua mwisho wa imani yetu. Kwa hivyo atahakikisha kwamba ametushika mkono na ametuonyesha, maana tutalisoma neno lake na tumfuate huyu Yesu Kristo, na ambaye imani na ambayo ameianzisha ndani yetu. Anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu, kazi aliyoianzisha ndani yetu lazima ataikamilisha. Na hiyo imani aliyoianzisha ndani yetu tukamwamini na tukaokolewa, ako ni mwaminifu, ataikamilisha. Hivyo wewe mtazame yeye pekee. Usitazame mambo mengine, usitazame changamoto za maisha, usitazame magonjwa ambayo yamekubana, usitazame mambo mengine, mtazame Kristo Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Tumeona mfano mzuri Petero alipomtazama alitembea juu ya bahari, na pale aliposahau na akaanza kuangalia mawimbi na dhoruba kwenye ile bahari, akaanza kuzama. Vivyo hivyo ndio sisi tunavyoishi. Ukitaka usizame katika safari ya wokovu, basi mtazame Yesu Kristo. Ukitaka ushindi, mtazame Yesu Kristo, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika hii dunia. Unapoelewa hilo, utamtazama yeye pekee, ukielewa ya kwamba hakuna chochote kile kitakacho kushinda. Unanitazama unasema, Benson, ningependa kumpokea huyu Yesu Kristo na ili nimtazame yeye pekee. Nimechoka na kuzama, nimechoka na kutazama mali zangu, nimechoka na kutegemea maisha haya, nimechoka na kutegemea mambo ya hii dunia. Ninataka sasa nimtazame huyu Yesu Kristo. Ni rahisi mno, kwa sababu anasema ya kwamba ukikiri na kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na uamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utapokea wokovu, yaani utaokolewa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pia ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Na siku ya leo hiyo wokovu ninaipokea. Ninakiri na kinywa changu kwamba nimeokoka. Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba tukutazame wewe Yesu Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa maana ulitazama kilichokuwa mbele yako, haukuona aibu ya kuandikwa msalabani, na kwa sasa hivi umeketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusaidie katika hii safari. Wasaidie na ambao wameokoka siku ya leo, wasaidie na waongoze Mfalme. Acha wakakutazame wewe. Maana tumetazama mambo ya hii dunia na tukapoteza imani, tukaondoka katika njia ya imani. Mfalme wetu na Mungu wetu, tusamehe. Baba, tuwezeshe kukutazama wewe. Kristo, tuwezeshe kukutazama wewe. Acha tukutazame wewe pekee na tutaishi Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba ambaye ni mgonjwa na anakutazama wewe, ninanena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ambaye anapitia matatizo, changamoto za maisha, Baba, enda ukamshike mkono jinsi ulimshika Petero na kumuinua, na uinue imani yake na ili azidi kukutazama wewe hata katika hiyo hali. Mfalme wetu na Mungu wetu, katika hilo hitaji Baba, enda ukakutane na hilo hitaji na ukaweze kulitimiza kulingana na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji, Mungu na akubariki. Naitwa Benson Mwanza, barikiwa na kwaheri kwa siku ya leo.